Yes, bana, mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United kutamatika, Young Africans wakipoteza mchezo huo kwa idadi ya mabao 3-1. Kwa mara ya kwanza Young Africans wanapoteza michezo miwili mfululizo ya NBC, lakini ni alama 6 wamedondosha. Wameshindwa kupanda tena kwenye msimamo wa ligi NBC, wakisalia pale pale na alama zao 24 walizovuna katika michezo 8 kati ya 10 waliocheza. Mchambuzi wa soka la Tanzania Jemedari Saidi anasema kwamba tuheshimu soka, hivyo ndivyo ilivyo. Mpira tu uheshimiwe. Young Africans hawakuwa na wakati mzuri kiwanjani, pengine kuliko siku yoyote kwa msimu huu. Tabora hata wangekutana na kikongo wa miaka 100 wangemtia ujauzito. Kila kitu kwao kilikuwa sahihi zaidi. Vipigo mfululizo vitapunguza jeuri na kujiamini kuliko kupitiliza kwa Young Africans, kuanzia wachezaji na benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki. Yes, unapofikia wakati ukaruhusu wimbo unaohoji timu yako inafungwaje, manake unaamini huwezi kupoteza match period. Soka liheshimiwe. Kuna propaganda inayoenezwa kwamba kwa kasi inaongozwa na Karikonje kwamba vijana wa idara ya habari Young Africans wako very much professional, wanashindwa kuipambania Young Africans, kwamba baada ya yeye kuondoshwa idara eti hakuna wa kuipambania. Akili mbovu kabisa, ule ujinga wake na matusi, anaona ndio kupambania klabu na watu wenye uweledi hawana maana. Anasahau yeye ana mchango mkubwa sana wa kuporomoka kwa viwango vya wachezaji ambao anashinda nao kwenye kumbi za starehe, wakiwemo wakilewa na kuwatafutia mashangazi. Viongozi waliruhusu vipi Aziz Ki naye anasemwa ni mpenzi wake? Kuveshana jezi kwenye siku ya mwananchi ambayo ilithaminiwa na Kalikonji hakukuwa na cha kufanya, manake haikuwa sehemu ya ratiba. Wachezaji kwa watoto pale mlikuwa mnaruhusu upuuzi kwake na kwa wengine. Baadaye pale alienda naye kwenye zawadi ni mlikuwepo na mkawa mnashikilia. Leo kiwango kinaporomoka kwa Stephen Aziz Ki, Kalikonji anatafuta pa kushika. Anawasema vijana wa idara ya habari hawapambanii timu, anatafuta pa kurejeshea upuuzi wake. Acheni vijana wafanye kazi, kufungwa kupo na ndio soka, ni msikilize na msimsikilize Kalikonji. Zama zake zimepita. Kama anaipenda Young Africans aache kuwatafutia wachezaji mademu na kuhang now out. Anawaua viwango vyao. Picha Gamondi anashuhudia Aziz Ki akimvesha mchumba jezi. Leo amemshuhudia Aziz Ki akikosa mkwaju wa penalti na mchumba wake yupo uwanjani jukwani, huku kiwango cha mchezaji kikizidi kuporomoka. Hivyo basi Stefano Ki Aziz ameshuka kiwango kutokana kwamba anatembea na Hamisa Mobeto kama ilivyokuwa siku ya mwananchi, alimvesha jezi. Na kinachoumiza zaidi ni kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwamba Miguel Gamondi tayari ameitwa na rais wa klabu ya Young Africans kwenye kikao cha kutoa ripoti kwa nini Young Africans imepoteza michezo miwili, na huenda lolote linaweza likatokea kama Gamondi ataona namna gani vipi. Kumbuka alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu. Jemedari Saidi Mtipa bin Kazumali anasema soka.